Bwana, dakika 90 zimetamatika. Meja Jenerali Isamuhyo CRDB Confederation Cup, mnyama Simba anaondoka na alama 3, chuma goli 2-0 dhidi ya B20, B19.
B19.
B19 tuko na mwamba hapa.
B19 chama langu kabisa hili.
Chama lako
Chama langu kabisa B19. Chama linalofundishwa na mwanangu kabisa. Mwanangu mwenyewe Twaha Bei Mbaya.
Twaha Mbaya.
Fundi kabisa huyu mwamba huyu.
Kwa hiyo mwamba umeumia leo.
Nimeumia leo mwanangu. Unajua Twaha Bei Mbaya ni kocha wa Bilali mwanangu. Anamfundisha Masaki kule. Kwa hiyo leo alikuwa na mechi nzuri sana, mechi ambayo kiuhalisia ilikuwa inasafisha nyota yake. Simula vizuri unapokutana na Simba Sports Club, timu yenye level ya kati kama ile inasafisha nyota yako, unatakiwa uonyeshe sasa uwezo wa kimbinu, namna gani unaweza ku approach. Kwa hiyo unaweza kukushinda Simba Sports Club kwenye quality, lakini mbinu zako ukazionyesha zikakuuza. Na leo mimi ninafikiri amefanikiwa sana Twaha Bei Mbaya kwenye eneo la kimbinu, kwa sababu ilikuwa ni ngumu kupishana na Simba Sports Club kutokana na ubora waliokuwa nao, haswa mchezaji mmoja mmoja. Ni ngumu kupishana nao Simba Sports Club. Alichoamua ni kuwaheshimu Simba kwanza, kucheza kwenye eneo lao zaidi ili kutokuruhusu kufungwa magoli mengi. Umeona kwa sababu wangejiachia zaidi
Dhahama.
ingekuwa ni dhahama kaka, sio vizuri. Kwa wakajaribu kucheza kwa discipline kubwa sana, kucheza kwenye eneo lao, wakajaribu kuwaforce Simba kuhakikisha kwamba wanawafungua kwa pasi fupi fupi, crosses, umeona. Lakini bahati mbaya nafikiri quality iliamua goli la Enos Loemba, golikipa wa B19, namna alivyoupangua ule mpira alafu ukarudi tena ndani, Enos Loemba kirahisi kabisa anapiga heda chuma, simuelewa vizuri. Ile ilikuwa ni quality. Goli la pili mwalimu Steve Barker anafanya sabu, wanaingia kina Chama, kina Anse Toura, wanaenda kurahisisha mchezo, ni kama vile waliupaka grease hivi. Zinapigwa penetration pass, through balls, kirahisi kabisa wanaifungua ngome ya B19. Umeona, inapigwa v pasi na Anse Toura anaugusa kidogo, Elie Mpanzu Kibisawala, Mwamba Lusaka Chama anapiga mashine ndani, shughuli inaishia hapo. So angalau chama langu tumefungwa magoli 2-0, kwa sababu tungefungwa hata magoli 6-7 kiukweli hizo dharau.
Hizo dharau.
Hizo dharau.
Sawa sawa. Bwana Kabwe, ukiangalia kwa sasa Ino Jospin Loemba ni kama anaimbwa sana na mashabiki wa mnyama.
Yeah.
Umemwona kwenye mechi kadhaa hapo, ukianza na dabi, ukiona na hii na baadhi ya mechi. Vipi kwa upande wako, ni mchezaji wa namna gani?
Enos Loemba. Enos Loemba mwalimu anamtumia sana sasa hivi kama force number 9. Na nafikiri kwa sababu ana sifa nyingi sana Enos Loemba. Ni mzuri akiwa na mpira mguuni, ana uwezo wa kuwasumbua mabeki kutokana na umbo lake ni kubwa, unajua ni mrefu powerful, lakini pili ana uwezo mkubwa sana wa kucontrol mpira. Tatu, uwezo wake wa kiufundi ni mkubwa sana. Pengine hiyo ndio sababu ambayo mwalimu inamfanya anamweka kucheza kama force number 9, kwa sababu Simba hawana huyo namba 9 ambaye ni threat kwa wapinzani. Baada ya kuumia mtu kama baada ya kukosekana mtu kama Suleiman Mwalimu ambaye amefungiwa mechi 3, lakini pili kukosekana mtu kama Jonathan Sowah ambaye pia na yeye yupo kwenye kitimoto kutokana na uongozi kumtuhumu kwa mambo kadhaa ya utovu wa nidhamu. Lakini tatu yupo bwana mdogo Mwangosi ambaye kiuhalisia bado inaonekana mwalimu Steve Barker hajamwamini moja kwa moja, na ndio maana mwalimu anaamua kuanza na force number 9. Kwa hiyo unapata vitu vingi kutoka kwa Enos Loemba akicheza kama force number 9, lakini kitu pekee ambacho hawezi kukupa Enos Loemba, nafikiri bado hajawa clinical enough, bado hajaimaster zaidi kuicheza ile namba 9 kama force number 9. Anajitahidi kwa kiasi chake, lakini bado hajafikia ule ubora zaidi. Simba anahitaji namba 9 kiukweli. Enos Loemba nadhani anakuwa mtamu zaidi akicheza pembeni mwa kiungo mkabaji. Yaani akicheza kama deep line playmaker anakupa vitu vingi sana bora kuliko akicheza kama force number 9.
Uwezo wa kupiga pasi, sio vizuri, uwezo mkubwa wa kucontrol mpira na kiungo kile, uwezo mkubwa sana wa kuangalia, yani kuscan nafasi, wa kuangalia wapi anaweza akaupeleka mpira kwa usahihi. Enos Luemba ana hizo sifa zote, na kwa sababu ana nguvu na ana uwezo mkubwa wa kukimbia eneo kubwa la uwanja, pia off the ball Enos Luemba ana uwezo wa kukusaidia wewe mwalimu timu yako kuwa na balance, kwa sababu ana uwezo wa kukaba. Sio umeelewa vizuri? Kwa kwenye eneo hilo mimi nafikiri akicheza kama kiungo pembeni ya kiungo mkabaji, nafikiri anakuwa bora zaidi kuliko akicheza kama false number 9. Hachezi vibaya wala hachezi vizuri, ila sio moja kwa moja wa kumtegemea. Mimi nadhani Simba Sports Club wafanye wafanyavyo, watafute mshambuliaji msimu ujao, kama wanaona Jonathan Sowah hawawezi kuendana naye. Sio vizuri, kwa sababu Suleiman Mwalimu yupo pale kwa mkopo, sio mshambuliaji wao moja kwa moja. Kwa hiyo ina maana Simba mshambuliaji wao moja kwa moja ni nani? Ni Mwangosi. Sio vizuri? Na mwalimu hamwamini. Kwa hiyo kuna eneo mwalimu anatuma ujumbe kwa viongozi wa Simba ya kwamba wanahitaji kuingia sokoni na kutafuta mshambuliaji. Kinachowakosti Simba nafikiri ni huyo mshambuliaji ambaye anaweza akakiunganisha kiungo cha ushambuliaji na ushambuliaji. Wakimpata huyo mshambuliaji ambaye ni hatari, ni threat kwa wapinzani, kwa aina ya viungo waliokuwa nao Simba Sports Club, trust me, Simba wanarudi kabisa kwenye ubora na pengine wanaweza sasa wakaanza sasa rasmi kuitikisa ligi na wenyewe pia, kama ilivyokuwa kwa Young Africans ambao hivi sasa ndo wameishikilia ligi. Simba vizuri. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa wakaja wakaitikisa na wenyewe ligi kama watapata huyo mshambuliaji ambaye ni threat, mshambuliaji ambaye ana uwezo mkubwa wa kufunga, mshambuliaji ambaye ana uwezo wa kuiunganisha timu kutoka kwenye kiungo cha ushambuliaji, kutoka pembeni mwa uwanja humu kwa mawinga, na yeye akasimama vizuri, akaweza kutumia nafasi ambazo zinatengenezwa.
Tuliona pia baadhi ya makocha waliopita, tukianza na Dimitar Pantev, naye alikuwa anaanza na force number 9. Hii ilikuwa ni alert kwa viongozi wa Simba, pengine dirisha dogo alistahili kufanya jambo.
Na ndio maana nilimtetea sana. Katika watu ambao walimtetea, mimi nakutanaga sana na upinzani sana, kwa sababu kuna baadhi ya vitu huwa naviona mapema sana kabla watu wengine hawajaviona. Kwa hiyo nikivizungumza watu wanaona huyu anazungumza nini? Lakini end of the day huwa vinakuja vina reflect baadaye. Sibula vizuri, watu wanakuja kuona kweli huyu jamaa kumbe aliona mapema. Sasa baadaye ndio unakuta watu wanakuja kujirudi, kweli bro na nini. Lakini end of the day mimi niliona mapema. Niliwaambia Dimitar Pantev hawezi kucheza tu na force number 9. Yani kwa bahati mbaya, wakati kuna washambuliaji karibia wawili wote wapo. Yani una washambuliaji wote ambao wamesajiliwa afu unacheza tu na force number 9 kirahisi hivyo, haiwezekani. Kwa end of the day nikagundua kwamba Dimitar Pantev alikuwa mbele ya muda. Na ndicho ambacho anachokifanya pia Steve Barker. Simula vizuri, licha ya kwamba amekuwa na washambuliaji na kadhalika, bado unaona anatumia force number 9. Na sio kwa sababu eti Jonathan Sowah eti kwa sababu tu amefungiwa, hapana. Au kwa sababu labda amewekwa pembeni kwa sababu ya masuala ya kinidhamu. Lakini huo ndio uhalisia. Fikiria na wana Mwangosi benchi lakini bado anatumia force number 9. Sio vizuri. Hiyo ni alert kwa viongozi wa Simba. Ni alert kwa viongozi wa Simba, umeona, kuhakikisha kwamba wanaingia sokoni, wanaenda kutafuta mshambuliaji clinical foxy ambaye anaweza sasa akatoa eneo moja akawapeleka eneo jingine. Kwa hiyo huo ndio uhalisia. Kwenye mechi ya leo huwezi kupima sana. Mwalimu anaweza akawa anajaribu jaribu vitu kwa sababu B19 sio mpinzani ambaye ana uwezo wa kukuchallenge kwenye huo ubora, yani hawezi kuchallenge kwa hivyo. Lakini mwalimu sasa anaweza akajaribu vitu vyake vile. Ndio unakuta sometimes anawapanga baadhi ya wachezaji ambao walikuwa hawapati nafasi, sijui akina Semfuko Chazo anapata nafasi ya kucheza. Leo pia nimeona Morris Abraham. Morris Abraham ameanza kunitia mashaka.
Kwa nini Kabwe?
Morris Abraham, Ngwale, uone kama kadiri ya muda unavyozidi kwenda ambavyo hapati nafasi ya kwanza kwenye kikosi cha kwanza, naona kama kiwango kina stuck hivi, yani kimestack, yani hakui wala hajashuka, Yuko pale pale,
Sio ile speed ambayo aliingia nayo.
sio spidi ambayo anaanza nayo Morris Abraham kwa anavyo, kwa jinsi ambavyo nilivyomwangalia leo, kwa sababu unajua mechi kama hizi, mechi nyepesi ndio mechi ambazo wewe unaweza ukamuonyesha kocha ubora, si muda vizuri eh? Unaweza ukamuonyesha kocha ubora, ukaonyesha sasa kile ambacho ulichokuwa nacho. Alivyoanza Morris Abraham na hivi sasa naona bado yuko pale pale, hakui. Si muda vizuri, bado sio hatari. Yaani nikimwangalia Morris Abraham sio hatari, ni machachari, haonyeshi huo ubora. Sijui mna vizuri. Yaani usipoonyesha ubora kwenye mechi ya B19 huwezi kupewa nafasi kwenye mechi dhidi labda ya Yanga, huwezi kuonyesha uhatari mechi labda ngumu dhidi ya Pamba Jiji, huwezi kuonyesha uhatari mechi ngumu labda dhidi ya JKT Tanzania, ni ngumu. Sio vizuri eh? Kwa hiyo inawezekana mwalimu Steve Barker labda ameshindwa kutoa kile kilichomo ndani yake ambacho watu wengi tulikiona kama future nzuri mbeleni, au yeye mwenyewe ameshindwa kubadilika. Sio vizuri. Na kuna muda anapata mashaka, inawezekana labda kuendelea kuwa hivi Morris Abraham, inawezekana labda ndio maana alishindwa kufanya vizuri zaidi alipokuwa Ulaya. Yaani alishindwa kuendelea kwa umri aliokuwa nao, kwa sababu sioni progress yake. Na Ulaya wanapenda progress, uendelee kufanya vizuri zaidi, wa kuona una consistency, kitu ambacho mimi nikikiangalia kwa Morris Abraham, yes, ana kipaji, ni mchezaji mzuri, mzawa, bwana mdogo Mtanzania, lakini bado nafikiri inawezekana mwalimu labda anashindwa kumtumia vizuri. Sijui vizuri eh?
Sawa sawa.
Inabidi tufuatilie vizuri, tufuatilie kiundani zaidi, au bado yeye mwenyewe amestaki sehemu, kuna kitu bado hajatoa bora zaidi. Morris Abraham ameanza kunipa wasiwasi.
Jicho lako linaona mashaka mbele yake.
Nimeanza kuwa na mashaka na Morris Abraham kuhusiana na kiwango chake.
Sawa sawa.
Sio yeye tu, pia Nabi Kamara. Nabi Kamara pia na yeye leo kapewa nafasi. Nabi Kamara ameanza kama kiungo pacha na Nandi na Alassane Kante. Na Alassane Kante kwenye eneo lile la kiungo, kama umfuatilia vizuri Ngwale, Nabi Kamara leo ukiacha shuti alilopiga likaenda likagonga mwamba, bado sikumuona kuwa productive zaidi. Simula vizuri. Yaani bado kuna kitu nataka nikione pindi ambapo labda Simba wanamkosa Enos Loemba, wanapomkosa labda kiungo mwingine, nani ambaye anakuja kukaa pacha na Yusuf Kagoma, nani ambaye anaweza kukaa na Alassane Kante, nani anaweza kaleta kitu tofauti. Nabi Kamara anachezwa kama kiungo, lakini nafikiria ndio maana anaanzia benchi. Mwalimu ana opt kwenda labda na Chama kama playmaker, sometimes anaanza na Enos Loemba kwa sababu bado hatoi kile kitu bora ambacho watu wengi walikuwa wanakifikiria, hasa kwenye kuichezesha timu vizuri, pasi zake za kwenda mbele. Umeona, kuna jicho fulani hivi kiungo unapaswa kuwa nalo la tofauti kwenye upigaji wako wa pasi, vision yako kwenye kuangalia namna gani ya kuwafungua wapinzani. Hiyo ndio tunaita sasa technical ability. Ukiangalia uwezo wa kiufundi kwa Nabi Kamara ni kama kuna vitu anamiss hivi. Alisajiliwa aje kucheza pia nafasi ya fullback, lakini ukiangalia inaonekana bwana mdogo Nixon Kibabage na Anthony Mligo wamemzidia ule upande, ni ngumu kucheza. Yeye pia nimeanza kuwa na mashaka naye chini ya Steve Barker, inawezekana kikamlamba. Sijui melewa vizuri eh? Kwa jinsi ambavyo nilivyoitazama mimi mechi ya leo. Narudia tena. Inawezekana mechi ya leo isikupe kabisa taswira ya kikosi cha Simba kiko vipi, lakini ni mechi ya leo inaweza ikawafanya wale wachezaji wa reserve, wale wachezaji ambao wanakaa benchi Kumpa option mwalimu, kumpa kitu tofauti. Kwa ukishindwa kuperform mechi ya leo, basi ujue una nafasi ngumu sana ya kuanza kwenye kikosi cha kwanza cha Simba Sports Club.
Sawa sawa. Sawa Kabwe, tuweke nukta katika hilo, tuhamie upande wa pili sasa Kabwe. Young Africans wametoa taarifa rasmi kwamba wanataka ufafanuzi kutokana na zile adhabu ambazo bodi ya ligi imezitoa kwa waamuzi lakini pia kwa wachezaji. Kianza na Selemani Mwalimu. Tuanzie kwenye adhabu ya Selemani Mwalimu. Wao wanataka ufafanuzi kwa maana ya kwamba lile kosa ambalo alifanya Selemani Mwalimu wenzao pia waliwahi kufanya, Jonathan Sowah, Ibrahim Bacca wakafungiwa mechi 5, iweje 3? Tuanzie kwa Selemani Mwalimu. Wako sahihi Young Africans?
Yes, Yanga wana hoja. Kama bodi ya ligi walifanya tu maamuzi bila kushirikisha vilabu, wao viongozi tu hawakuwa sahihi, kwa sababu ni issue za kikanuni. Yanga wana hoja, walichokihoji ni kizuri. Mimi nilifikiria bodi ya ligi labda waliwaambia vilabu kwa bana, kutokana labda na malalamiko ya wadau, sio bora vizuri labda adhabu zinazotolewa ni kubwa, mechi 5 na faini kwa mchezaji haina afya. Labda walikutana na vilabu au labda walituma ujumbe kwa vilabu, sio bora vizuri kuambia bwana, hii adhabu inabidi tufanye nini, tuipunguze, sio bora vizuri na ndicho ambacho ni sahihi, sio unanielewa Ngwale? Yaani ile adhabu ni kubwa, mimi sikubaliani nayo.
Ile ya mechi 5.
Ile ya mechi 5 na faini ni kubwa na sikubaliani nayo hata mimi. Sio vizuri. Adhabu inapaswa kuwa mechi 3 ikiwezekana na faini kama mwamuzi akuona, ili iendane na mazingira ya kadi. Kwa sababu ile tukio limetokea ndani ya mchezo, lio la makusudi lisio la makusudi, kwa sababu kuna matukio mengi. Hasa kama mtu anapigwa red card, tukio labda la kumvunja mtu mguu, sio vizuri, na sometimes inawezekana labda hakukusudia. Sometimes kama alikusudia inawezekana kamati kaenda mbali zaidi ikamfungia zaidi. Sio vizuri eh? Kama unapigwa kadi nyekundu unafungiwa labda mechi 3. So kwa nini tukio kama lile linatokea ndani ya mchezo? Kwa sababu lazima uvae husika. Wachezaji ni binadamu. Damu inachemka. Kuna muda pale akili inakuwa sio yao. Sio vizuri panic, kwa sababu wanakuwa washatoleana maneno. Kwa mfano kama Andy Bikoko labda na Suleiman Mwalimu. Mmoja ni mshambuliaji, mwingine ni beki. Katika purukushani wanatoleana maneno, leo upiti wewe, boya wewe, kichwa kaa gunia, sio nini. Suleiman Mwalimu naye anamwambia wewe tulia wewe, Mkongomani hujui kuongea Kiswahili. Unajua zile kuna kutaniana fulani, wanapelekeana moto, panic inakuwa kubwa sometimes ni ngumu sometimes kuendo hiyo pressure. Unakuta sometimes mtu akuchokoza una panic, unampa hata kipepsi kibinadamu. So ni tukio la kimchezo ambalo kiuhalisia kama mwamuzi akuliona, kamati ina jukumu la kuliadhibu kama kadi. Ndio maoni ya wadau ilivyokuwa. Na wadau pamoja na waandishi wana haki ya kutoa maoni pale ambapo tunapoona labda adhabu hii ni kubwa, kwa sababu kanuni sio msaafu. Watu mimi nimeona wanasema oh, kanuni haziwezi kubadilika katikati ya msimu. What for? Ili weje? Ili weje? Kama kanuni ni mbovu, kanuni ni mbaya, inawagharimu labda wachezaji, inawaumiza wachezaji. Kwa nini isibadilike? Unajua watu wanataka kufanya hivi. Yaani kwa sababu watu fulani waliumia, basi na watu wengine wote waumie. Hiyo ni roho mbaya. Sio vizuri eh? Yaani kwa sababu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na wakina marehemu huko Bibi Titi si walipambania unandi uhuru, au tuseme kuna baadhi ya watu wengine mpaka walipoteza uhai kwa ajili ya nchi kwa sababu ya kupambania labda uhuru, si ndio maana yake? Kwa hiyo na watakao kuja na wenyewe, si ambao tulikuja na sisi tulikuwa tunatakiwa tupoteze uhai tu, kwa sababu wale kule walipoteza nini? Uhai kwa sababu ya kupambania hii nchi, kwa sababu ya kupambania uhuru wa nchi. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Wale inawezekana walisacrifice, wakapambania, wakatoa mwanya kwetu sisi kutengeneza sasa mazingira mazuri, watu wakija kuishi wasipate kile ambacho kilichowapata watu wengine. Nafikiri Ibrahim Bacca, Jonathan Sowah, Alassane Kante, sijui wale wachezaji wa Singida wale na wakina Vitalis Mayanga wote, inawezekana Imekuwa ni kama sadaka kwao, ili bodi ya ligi kuona kwamba ile kanuni ni mbovu,
Inatakiwa kupunguzwa.
inatakiwa kubadilishwa.
Kubadilishwa.
Simula vizuri eh? Kwa ndio maana mimi nilisupport moja kwa moja walichokifanya bodi ya ligi kwa mechi 3
Naam. Ni sahihi.
ni sahihi. Simula vizuri. Lakini kama haitoshi kuwapiga pia fine, kumpiga fine na ndi Suleiman Mwalimu ni sahihi. Lakini kama hawakuwajulisha, hawakuwaambia vilabu, bodi ya ligi hawakuwa sahihi na Young Africans wana haki ya kuhoji. Hata vilabu vingine, sio Yanga, hata vilabu vingine vina haki ya kuhoji, kwa nini mbadilika hivi?
Hata vingine.
Kwani kuna ubaya gani kukaa chini na kuwajulisha? Au labda hatujasikia upande wa pili wa bodi ya ligi, hatuwezi kuhukumu moja kwa moja.
Yeah, pengine labda mpaka tuwasikie.
Pengine tuwasikie, ngoja tuwasikie na wenyewe bodi ya ligi, alafu ndo tuje tuhukumu.
Sawa sawa. Na kuna hili lingine nimeona pia Ali Shabani kama amelizungumza kwamba kwa nini tukio la Selemani Mwalimu limechelewa kufanyiwa maamuzi, kwa maana kwamba hii kamati ya masaa 72 pengine ilitakiwa kufanya maamuzi mapema zaidi kabla ya dabi ya Kariakoo. Ni sahihi pia hilo?
Kwa sababu Suleiman Mwalimu ni mchezaji wa Simba, ndio maana Ally Kamwe amehoji hivyo.
Naam.
Ila angekuwa mchezaji wa Namungo, Pamba Jiji, Coastal Union, Ally Kamwe asingehoji.
Tatizo Simba.
Tatizo hapo ni kwa sababu ni mchezaji wa Simba. Simula vizuri eh? Kuna muda viongozi wetu ambao wameaminiwa kwenye taasisi za kimpira,
Naam.
haswa Simba na Yanga, wanapenda kuendesha sana mambo kwa hisia na propaganda kwa sababu ya kuendelea kuwaandaa mashabiki na kutengeneza tuseme fikra potofu, sijui niseme hivyo itakuwa sahihi, ya matusi kwa mashabiki, na kuendelea kuchukia na kutengeneza baadhi ya vitu notions ambazo sio sahihi. Inawezekana kwa mamlaka, umeona ama kwa watu pia wanaosimamia masuala ya mpira wa miguu, ama kwa watu pia ambao wanatoa maoni mazuri kuhusiana na mpira wa miguu. Wamekuwa na kasumba hiyo kwa sababu ya kutengeneza wao kujisafisha, kuonekana kwamba ni wazuri sana, ila wengine sio bora. Sijumla vizuri. Ally Kamwe ana muda mrefu kama kiongozi kwenye klabu ya Young Africans, si ndio? Hivi hili swala la kamati ya masaa 72 kuchelewa kufanya maamuzi, wachambuzi na waandishi wa habari tulipigia kelele kwa muda gani? Hivi umesahau msimu uliopita kuna matukio mengi yalitokea. Unakumbuka msimu uliopita? Si tulipigia sisi kelele. Msimu wenyewe kuna matukio yametokea. Kamati silikuwa inachelewa hivi hivi. Ulisikia Ally Kamwe aliwahi kutoka akazungumza? Ukiniuliza mimi, ana hoja, ila hoja imejikita zaidi kwenye hisia za kishabiki kwa sababu za usimba na uyanga kuliko mantiki. Sibula vizuri. Kwa sababu kama wangetaka hoja ipo, na ndio maana sisi wachambuzi tulikuwa tunazungumza kwamba hii kamati ni ya masaa 72.
Hoja nayo. Tunazungumza sawa.
Kwa nini inakaa siku 5 siku 6 ndio inakuja kutoa maamuzi? Hilo swala tulianza kujadili tangu msimu miwili huko nyuma, msimu jana watu walikuwa wanahoji. Lini wewe uliwahi kusikia wamekuja? Kwani Ally Kamwe kawa kiongozi lini? Na uongozi wa Yanga si ndio ule ule? Waliwahi kutoka lini wakaja kulihoji hili? Kwa sababu ni Suleiman Mwalimu ni mchezaji wa Simba, wameamua kwa sababu mimi sasa kwa mimi nafikiria kwa upande wangu, nongwa hisia, nongwa bila vizuri. Ndio hivyo kutengenezeana sometimes shida, kutengenezeana ubaya. Kwa mfano kama hili, kwa sababu hili wanawatengenezea ubaya bodi ya ligi, ionekane kwamba bodi ya ligi walifanya vile kwa kuwapendelea Simba. Uongo kweli? Mimi binafsi ukiniuliza, ionekane walifanya vile kwa kuwapendelea Simba, hiyo ni tabia mbaya binafsi.
Lakini hii issue ya masaa 72 kamati ndio mtindo ambao kila siku wanaofanya, na hao walichukuliwa hatua huko kote huko. Waliochukuliwa hatua huko ndio mtindo ulikuwa, na tushapiga kelele, mwisho wa siku tumeauka kwa sababu kuna muda sisi tunapiga kelele baadhi ya vitu vya msingi kabisa, tunatukana na mashabiki zao na wao wenyewe wanaendesha propaganda, vinakaa kimya. Alafu baadaye tena yale ambayo tulikuja tulioji sisi kipindi hicho, wanakuja wanaibua yao, alafu wao ndio wanaona yapo wapo sahihi, ni masafi. Sisi tukija tena tukioji, tukiwakumbusha kwamba mbona mmechelewa, tunaonekana si ni wabaya. Kwa hiyo hoja anayo ile kamati, haipaswi kukaa muda mrefu bila kutoa nini, lakini sio kama alivyosema yeye kuhusiana na ile kadi nandi zile nandi kufungiwa mechi 5 na 3, si ndio?
Sawa sawa.
Kwamba kwa nini Jonathan Sowah, Kante, sijui Baka walifungiwa mechi 5 alafu Suleiman Mwalimu kafungiwa mechi 3. Ndivyo ambavyo pia anatakiwa kuigeuza. Kwa nini iwe kwa Suleiman Mwalimu na swala lake kupelekwa haraka haraka, tofauti na makosa mengine ambayo na yenyewe alikuwa yanakaa kama haya haya. Yani inapaswa kubalansiwa kwa staili hiyo. Simula vizuri.
Sawa sawa.
Wakati una kidole hicho cha shahada unakionyesha huku, kuna kidole cha kidole gumba kinakuonyesha wewe. Wakati wewe unahoji kuhusiana na kwa nini hawa mechi 5 5, kwa nini huyu mechi 3? Kwa nini wale haikuwa haraka haraka wote wakina Jonathan Sowah, wakina Ibrahim Bacca, alafu kwa nini Suleiman Mwalimu iwe haraka haraka? Na kwa nini hamkuwahi kuhoji huko mwanzo wakati nyinyi pia ni sehemu ya bodi ya ligi? Tunawekana sawa hapa. Tunajaribu kuwekana sawa hapa ili waache hizi propaganda na kuwatengenezea watu ubaya. Walipaswa kuhoji mwanzoni mwa ligi kwa sababu hivi vitu vishaanza kulalamikiwa tangia misimu miwili mitatu nyuma.
Sawa sawa. Waamuzi sasa pia Young Africans wametaka kupata ufafanuzi. Kwa nini referee mmoja miezi 6, mwingine miezi 6, mwingine miezi 3?
Kwanza kwa sababu makosa yanatofautiana.
Na hili katika Young Africans wana hoja pia, wako sahihi kuhoji katika hili?
Kwenye hili hawana hoja.
Hawana hoja kwa maana ipi?
Wao Yanga hawana hoja, wala bodi ya ligi. Yanga hawana hoja, alafu bodi ya ligi pia wamekosea.
Hem, tufafanulie vizuri hapa.
Yanga hawana hoja kwa sababu ni makosa mawili tofauti. Yes, ni offside, lakini ni makosa mawili tofauti. Kosa moja, timu moja ilifunga goli, lakini timu nyingine haikufunga goli. Hiyo inaweza ikawa sawa kwa kitu ya kawaida tu, tujiulize. Yaani hawa walifunga goli ila hawa wengine hawakufunga. Inakuwaje sawa hapo? Mtu anakwambia oh, kama angeenda angefunga, angeenda angefunga. Hakufunga, ila huyu alienda akafunga. Hapa hamna tofauti. Karne hii karne ya sayansi na teknolojia uwadanganye watu. Hapana jamani. Sijui watu wanakuwa na fikra gani. Sijui mna vizuri. Kwa hiyo hapo moja kwa moja hawana hoja. Lakini pili Ngwale narudia tena. Bodi ya ligi wamemkosea sana mwamuzi Hamdan Saidi kutoka Mtwara kwa kumhukumu kwa tukio la Prince Dube. Hakupaswa kufungiwa. Mimi nakaa, yani mimi ili napinga milele na milele mpaka siku ambapo nitaingia kaburini. Hakupaswa kufungiwa. Na nikizungumza hivi nazungumza kwa logic, factors zilizoshiba na uhalisia wa kweli. Mi sijawahi kudeal na issues sijui za kishabiki. Hasa niseme kwamba Africans walistahili, hawakustahili kupata goli ili nifaidike nini? Kwamba nitapata hela, tajiri, nitatajirika.
Hebu tufafanulie hapo, kwa nini hakustahili kufungiwa Kabwe? Kwamba alifanya maamuzi yaliyo sahihi?
Mwamuzi Hamdan Saidi, video iliyotumika kumhukumu ina engo hii, labda Ile kamati watuambie walipata video zingine kutoka kwenye kwa wale watu wenye haki za matangazo ya television. Labda waje watuambie walipata videos zingine tofauti na ile ambayo tulioiangalia sisi. Kwa sababu ile tulioangalia sisi inaonyesha mbele, na kweli ukiangalia unaona Prince Dube alichomoka. Alikuwa onside. Hakuwa offside. Lakini engo alotupa haijiridhishi na haituridhishi sisi ya kwamba mwamuzi hakuwa sahihi. Ilikuwa ni tight angle ambayo hayo maamuzi mwamuzi yoyote duniani anaweza kukosea. Na kibaya zaidi, kwenye ule mstari kulikuwa kuna mchezaji wa Yanga ambaye alikuwa karibu na Nickson Kibabage. So lazima umpe benefit of doubt mwamuzi. Mimi nikifikiria haya maamuzi waliofanya bodi ya ligi, wameyafanya kwa sababu ya kubalance Usimba na Uyanga, yani ili Yanga wasitulaumu tusionekane ni wabaya, ngoja na huyu tumfungie. Ndio maana wakaamua kumfungia miezi 3 kubalance. Lakini hakustahili kufungiwa huyu mwamuzi kwa sababu ile ni tight angle. Angles za kamera za mtu ambaye anamiliki haki za matangazo ya television hazituonyeshi, na wamekuwa wakiwachongea sana waamuzi kiukweli. Yaani wamekuwa wakiwachongea sana sana waamuzi, watu wenye haki za matangazo ya television, na wamekuwa wakiibua mijadala mwisho wa siku. Sasa imekuwa ikiwachongea sana waamuzi. Tunaangalia kila siku uzuri sasa hivi jamani, mechi tuko tunaangalia mechi ya Chelsea hapa na West Ham. Tumeangalia mechi, tunaangalia mechi za Ulaya. Sasa hivi kuna VAR, unapewa engo zote kujiridhisha. Kuna muda unaweza ukapewa engo ukasema hii hapa ni onside. Alafu ukirudishiwa engo nyingine inakuwa hiyo offside.
Hiyo offside.
Umeona balaa linapoanzia hapo? Hoja ya msingi ipo hapo. Sasa huu ni ukweli ambao watu wasiojua mpira afu wasiopenda ukweli wanataka useme Yanga hapa kweli, Simba hapa kweli. Hata kama Simba ana hoja. No. Mimi nichukie, lakini kwenye ukweli nasema ukweli. Obvious. Simula vizuri.
Sawa sawa.
Kwa nini muamuzi Kasim Mpanga amefungiwa? Na kwa nini lile tukio la Simba lilikuwa ni sahihi? Kwa sababu engo tuliopewa ya kamera inaonyesha tukio zima linavyoanza mpaka linavyomalizika. Na mpaka unavyolihukumu unaweza ukalihukumu lile tukio. Video zipo mpaka mitandaoni. Mimi kuna sehemu nimeposti video ya Yanga, nimeposti na video ya Simba, nikaweka zote chini. Alafu nikasema mwamuzi Hamdan Saidi unamhukumu vipi wakati unaona kabisa ile ni tight angle na hii kamera tunaoneshwa hapa haionyeshi uhalisia wa hili tukio. Nikamuua Kasim Mpanga, ana haki ya kufungiwa. Kwanza ni mwamuzi senior, ana uzoefu wa kutosha, beji ya FIFA, yani lile tukio ni kama vile lilimvua nguo lile tukio. Tukio la hovyo kuwahi kulifanya. Inawezekana alifanya kwa kukusudia au bila kukusudia, lakini lile tukio ni tukio ambalo lilifanya kimakosa zaidi kwa mwamuzi mwenye viwango kama vile. Kwa sasa ukichukua matukio mawili, watu wanataka balance, yani ili uwe mchambuzi mzuri, balance sasa hapa. Hapa Yanga wameonewa. No. Yanga huku ilikuwa ni tight angle, huku Simba ilikuwa ni obvious. So hapa hakuna hoja kwa msemaji wa Yanga Ally Kamwe. Bodi ya ligi wamemkosea mwamuzi Hamdan Saidi kutoka Mtwara. Hastahili kufungiwa. Wamemkosea big time.
Sawa, tumalize na hili hapa. Wamehoji pia kupata ufafanuzi kuhusu na kusema kwamba Simba walipata goli halali. Wanakuwa na mamlaka gani bodi ya ligi kutangaza kwamba hili ni goli halali wakati referee ndo anayepaswa kutangaza?
Najua hawa viongozi wanapendaga sisi tuongee tuonekane wabaya kwa mashabiki zao. Simula vizuri eh? Hivi tuongee ukweli. Ujue ni Afrika tu ndio kuna mambo kama haya ya kipuuzi. Ili ujue si ujue nchi na mambo ya ajabu sana. Hivi mtu akiandika goli halali Ndio maana yake nini? Yaani inabadilisha nini? Au akiandika goli hili sio halali, yaani inabadilisha nini? Ndio inabadilisha nini sasa?
Pia mshamalizika kule,
Yaani hata akiandika goli halali yanabadilika yale matokeo.
haibadiliki zote.
Akiandika goli sio halali yanabadilika yale matokeo.
Haibadiliki chochote.
Kuna vitu vya kipuuzi unaweza ukazungumza wewe kiongozi. Unaweza ukazungumza wewe kiongozi kwenye kadamnasi ya watu, watu wakaona huyu mbona analeta mambo ya ajabu. Lile ni gubu. Hiyo sijui issue ya uhalali, sio, ni gubu. Ndio tabia ambazo zinafanya bodi ya ligi waendelee kutokuheshimika kwa sababu wamewalea vibaya sana hawa watu, wamewalea vibaya mno. Kama inafikia hatua mtu anaweza akaja kiongozi mkubwa kwenye media akaanza kuzungumza sijui issue ya halali nani, ili iweje? Ina maana kuna eneo nyinyi bodi ya ligi mmekosa makali. Tutaanza kupima uadilifu wenu, maadili. Hichi ni kitu ambacho kimepotea sana kwenye kila eneo Afrika. Maadili, uadilifu. Sio vizuri. Kwa hiyo moja kwa moja, yani ile hata wangeandika halali sio halali, matokeo hayabadiliki. Lakini ukweli ni kwamba lile ni goli halali sio halali. Ni goli halali. Kweli kabisa, mwamuzi Kasimu Mpanga alilikataa goli halali la Simba Sports Club, na ndio maana amelambwa miezi 6 ya kufungiwa. Uongo kweli? Sio vizuri? Miezi 6 amelambwa kwa sababu lile ni goli halali. Sasa kuna ubaya gani hapo? Gubu. Gubu Swahili, na tabia tabia tu za ajabu ajabu ambazo nafikiri zipo kwenye mpira wetu ambazo kiuhalisia bila sisi kuzikemea nafikiri haziwezi kuisha. Mimi nitazikemea. Zile ni tabia tu za Kiswahili, hakuna hoja hapo. Tena katika hoja dhaifu na ya hovyo, nafikiri alizungumza leo afisa habari wa Young Africans, ilikuwa ni hiyo. Ni hoja ambayo ina mashiko, ni hoja ya hovyo zaidi kuwahi kuzungumzwa.